Kwa mara nyingine tena Zuchu apokea zawadi kutoka kwa Diamond Platnumz. Ni zawadi nono kweli kweli. Huenda hii ikawa ni moja ya zawadi kubwa na yenye thamani zaidi katika zile zawadi zote ambazo amewahi kuzipokea Zuchu kutoka kwa Diamond Platnumz. Yani hii inaweza ikawa ni ya thamani kubwa kuliko zote ambazo Zuchu amewahi kupewa na Diamond. Na unafahamu wawili hawa wamekuwa na kamchezo fulani hivi kakupeana zawadi mara kwa mara. Utakuta this time Zuchu amempatia zawadi Diamond na ni kubwa kweli kweli ama zenye thamani. Lakini ukija kwa upande mwingine Diamond hakai kimya, utakuta anamzawadia Zuchu mara saa, mara chaini zenye vitu vya thamani na kadhalika. Sasa hii ni kubwa kuliko, yani Diamond ameweza kumfurahisha Zuchu katika kile kitu ambacho hata yeye mwenyewe Diamond Platnumz anacho. Utafahamu ni meno fulani vi aina ya wanayaita grill, lakini yameundwa kwa madini, kwa kutumia yale madini ya Diamond. Sasa unapozungumza kitu cha Diamond ama almasi, unakuta kabisa ni madini yenye gharama kweli kweli. Alafu hayo ni meno, yani sasa hivi Zuchu style yake ya kucheka imebadilika kabisa. Kama alikuwa akenui mara kwa mara, inabidi akenue ili tuweze kuyaona hayo meno mara kwa mara. Na ndio sheria ya haya meno. Yani hii ndio style ya haya meno, kwa sababu meno ni kitu ambacho mpaka ucheke ndo tunayaona. Yani ukitaka tuone wewe meno yako ni mpaka usmile ucheke, lakini mdomo wako ukiwa umefunga hatuwezi kuona. Na ndio maana wengi sana wanaoweka kwenye urembo kwenye meno yani wanakuwa wanacheka cheka sana ama wanakuwa wanaongea mara kwa mara ili mradi tuweze kuona, tuseme hey, yule kaweka na hiyo nini. Hata Diamond mara ya kwanza alivyoweka alikuwa anakenua kweli, yani anaonyesha yale meno ili tuone kwamba ameweka vitu fulani hivi. Na wasanii wengi sana wa huko nje tumeona wanaweka haya meno. Sasa this time ni zawadi ambayo Diamond Platnumz ameona pia itamfaa Zuchu wake, ameweza kumpatia kipindi hiki. Zuchu yuko kule South Africa, pengine alipoenda kule ndo ameenda kukutana na hao watu kumpatia hizo zawadi, lakini tayari zilishanunuliwa ama Diamond alishazioda kwa ajili ya Zuchu, kwa sababu hata ukipita kwenye Instagram page kwenye Instagram page ya hao wauzaji waliweza kushare wakasema kwamba African Royalty, ama kwa maana kwamba malkia wa Kiafrika Zuchu ameweza kuzawadiwa ama ameweza kupata ameweza kununuliwa hizo zawadi, ama hizo ni meno maalum kabisa kwake Zuchu ambaye ni malkia wa Wasafi. Kwa unaweza kuimagine kabisa kwamba Diamond Platnumz ndiye amefanya hilo jambo, kwa sababu wale wauzaji wamepost na wamesema meno yamenunuliwa special kabisa kwa ajili ya Zuchu, I mean, hili jina, kwa ajili ya Zuchu. Kwa hiyo amenunuliwa maalum kabisa kwa ajili yake yeye. Aliyenunua nani? Zuchu ameweza kuandika naye kupitia kwenye Instagram page yake, huku akimshukuru Diamond Platnumz kwa zawadi hiyo. Mara ya kwanza kabisa aliweza kushare kwenye Insta story yake usiku wa jana, tuliweza kuona kila mmoja akawa anashangaa imekuwaje tena, tukasubiri subiri labda baadaye anaweza akatolea maelezo, na hivi sasa tayari ameshatolea maelezo haya meno. Anakuambia here is to better smile iced out, thank you Diamond Platnumz, you are amazing. Akawatagi wale wauzaji wa hayo meno ambayo hata Diamond Platnumz pia alinunua kutoka kwa hawa watu. Kuna Diamond, kuna Focalisti na mastaa kadha wa kadha huwa wananunua haya meno ama vito vya madini hayo ya Diamond kutoka kwa huyu mtu, vikiwemo hivyo ambazo wanavivaa shingoni, wanavyovivaa mkononi, pengine pete, hata hayo meno pia. Sasa anamwambia thank you Diamond Platnumz. Ile thank you aliandika kwa herufi kubwa na ki-emoji cha kusmile, kwa maana kwamba amefurahishwa na zawadi hiyo. Jamani, ukiwa na boss kama Diamond lazima utanenepa. Lakini pia kwa upande mwingine, watu wengine wameanza kumsema Zuchu, anamwambia jamani, okay, zawadi zote tunazikubali, lakini hii hapana kwa kweli, afu hata haikupendezi. Unajua kuna watu wengine wakiwa na haya meno wakismile, wewe mwenyewe unapenda. Watu wanamwambia Zuchu apendezi, hata kama akiweka pose la kuachia meno yote nje, kwa sababu hapa amejitahidi kweli ili tuweze kuyaona katika slide zake zote ni 6 hivi. Ameweza kushare picha tofauti tofauti akijaribu kutuonyesha hayo meno ambayo amepewa ni grill, zawadi maalum kutoka kwa Diamond Platnumz kwenda kwake Zuchu. Kwa wengi sana wamecomment, wengine wanasema kupendwa raha, unaona, wengine wanasema jamani, mambo mengine ya dunia yatupite, sasa hivyo ni kitu gani? Wanamwambia Zuchu amekuwa kama zombi. Wengine wanamwambia amekuwa kama jini, unafahamu vile. Wengine wanamwambia kwamba ameharibika, yani Zuchu ameharibika. Alikuwa ni kijana mzuri tu, hizo swaga swaga hatuzioni. Unafahamu hata siku ya Dr. Kumbuka alisema Diamond Platnumz amembadilisha sana Zuchu. Yani kiswaga swaga amemfanya kuwa na muonekano wa kisanii, amemfanya kuwa na muonekano wa kijanja janja hivi. Kwa ukijaribu kuangalia mavazi yote ya Zuchu, yani hayo yote ni matokeo ya Diamond Platnumz. Yani baada ya Zuchu kuwa na Diamond Platnumz kuna vitu vingi sana, lifestyle yake, mavazi yake na kadhalika vimebadilika, na ndio maana amempatia hadi hayo meno pia, kwa sababu anajua kabisa hii ni muonekano pia wa kisuperstar. Alafu kama mimi ninayo inakuwaje wewe usiwe nayo? Wakati kitu simple sana katika kukipata. Kwa hiyo huyu alimwambia eti Zuchu ameharibika, yani kitendo cha yeye kuvaa hayo meno ameonekana kama sio, yani ameonekana sijui ni nini. Wengine wakamwambia sasa sio mwache tu atumie pesa za bosi, na hajanunua yeye. Unajua kuna wengine wana doubt kuona kwamba ni kama anapoteza hela kijinga wakati ni pesa za bosi. Bosi ndo ameweza kumnunulia hiyo zawadi. Sasa hata kama mimi ukinipa zawadi, hata kama ni mbaya, kwa nini situmie wakati sijatumia hela yangu kuinunua? Kwa hiyo ni watu wanamwambia hebu mwache atumie pesa za bosi. Bana, wengine wakamsema sana huyu aliyesema kwamba Zuchu ameharibikiwa na mambo mengine kama hayo, kwa sababu ni kitu ambacho kimetoka kwa bosi wake. Kwa hiyo acha tu ajitahidi kuvitumia. Wengine wamesema sharti la hayo meno inabidi ukenue, na endapo ukikenua mdomo ukiwa wazi, jamani, kuna wengine hawapendezi kabisa. Huyu hapa anasema nao utakuwa unaachia mdomo wazi kama Mario, ila ukizoea unakuwa kama simba. Mwingine akasema hapa kama chizi, yani Zuchu alivyo hivyo, hayo mapozi anayopiga nayo picha ili mradi tu sisi tuweze kuona hayo meno ni kama chizi fulani hivyo. Unajua chizi ni ule muda wote anakenua tu, anacheka cheka tu bila sababu za msingi. Yes, kondo hivyo. Huyu hapa ana comment hapa anakuambia mwe mengine ya kupita hujapendeza hata, yatoe tu hayo madude, wanayaita madude. Ukija huku kwenye peji kadha wa kadha za udaku hawako nyuma, nao hilo jambo limewafikia jamani. Mara tu baada ya kumuona Zuchu amevaa hayo meno ama ameweka hayo meno yenye madini ya diamond, watu wanasema jamani, unatutisha. Anasema kama vile mdomo umekuwa mzito. Anamwambia Zuchu yani kama mdomo umekuwa mzito. Huyu anamwambia upo kama Zuchu. I mean upo kama zombi, eti kama Zuchu. Anamwambia Zuchu upo kama zombi. Mwingine anamwambia kwa hiyo utakuwa unakenua muda wote ili tuone ulichoweka. Yes, ndo habari ya mjini. Huyu anasema kiukweli hajapendeza, bora angeageuza shanga. Anasema kawa kama zezeta, au kama mnawajua mazombi ndo hawa sasa. Kwao ni kama mashabiki hivyo hawajapokea huo muonekano mpya wa Zuchu. Yes, yani hawajapokea kabisa hayo meno na kumwambia kwamba anakuwa anachukiza, anakuwa kama jini ama kama zombi. Lakini ndo hivyo sasa. Huyu anasema sasa hayo madini faida yake nini? Mbona mimi naona mtu akivaa hayo madini ndo meno yanakuwa mabaya, meusi meusi, yani kama yameungua. Aisee watu. Yeye anasema sio ameweka, ametengeneza meno ya kuvaa yenye nakshi za madini. Jamani, anakuambia ametengeneza meno ya kuvaa yenye nakshi za madini. Kwa hiyo hayo meno unaweza ukayatoa. Yes, na ndio maana Diamond huwa hatumuoni nayo sana. Akitaka anayaweka, akitaka anayatoa, ndo staili yake jinsi ilivyo. Kwa wengine wanasema kwamba hapana, kwa kweli amechukiza hapa, yani amechukiza kwa wasiyavae na vitu vingine kama hivyo. Unajua kwenye jambo lako sio wote ambao watakufagilia. Kwa hiyo hapa wametokea wengine wakimponda. Kwa kweli asilimia kubwa amemponda Zuchu, ila tu amempa hongera kwa sababu Diamond anazidi kuonyesha mapenzi, anazidi kumbadilisha, yani awe na muonekano fulani hivi wa kistaa wa mbele mbele huko Zuchu wake, na ndio maana anajitahidi kumweka katika yale mazingira rafiki kabisa ya kumfanya aweze kuvaa pia vitu ambavyo ni expensive kabisa kabisa. Ndio maana nikasema huenda hii ikawa ni zawadi ambayo ina thamani kubwa sana kwa yeye Zuchu kuipokea kutoka kwa Diamond, ama hajawahi kupokea kitu kama hii kutoka kwa mtu yoyote yule na mambo mengine kama hayo. Hebu tiririka hapo kwenye upande wa comment uniambie wewe, huu muonekano mpya wa Zuchu hapo kwenye meno yamemchukiza, ameboa ama amependeza? Lakini ujue kwamba hiyo ni zawadi kutoka kwa Diamond Platnumz. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.